Hii ni kitu ya maana sana.
Tutoe hapa ili tupeleke shule tukatengeneze future yetu.
Ni ukweli. Uko na future unafikiria pia. Kweli. Pia jirani yako. Asante sana, ni jambo moja la maana.
Ututoe.
Niwatoe. Nitawatoa. Nikikutoa utafanya nini? Unataka kufanya nini kutoa?
Nisome.
Usome. Haya, pia jirani tafadhali. Hiyo ni jambo poa sana.
Ukinitoa nitakushukuru sana.
Ni ukweli. Juu umeteseka sana hapo kwa muda mrefu. Ni sawa. Nitakutoa hapa, nitakutafutia wazazi.
Sawa.
Okay.
Pia mimi ukinitoa hapa nitakushukuru sana.
Ni ukweli. Asante sana. Unaweza ambia mamako nini, anaweza kuwa anakuangalia kwa kamera.
Pia mimi.
Hapa kando.
Au unaweza ingia tu, usiogope.
Nasikia watoto wanapiga nduru hapo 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 ndani.
Ndio hao, ndio hao.
Ndio hao hapo. Tafadhali ni allow niingie niongee na wewe, niangalie kama tunafanya biashara.
Kama umekuja peke yako karibu.
Haya, haya. Hey, hapa tutaingia kweli? Tutaingia. Wacha kumwacha ndani.
Hebu njoo hapa.
Toka, toka, kimbia, kimbia. Run mzee. Kimbia mzee.
Wewe.
Kimbia. Ladies and gentlemen, boys and girls, you are watching Moha Classic TV and thank you for always tuning in. Yeah, so I'm number one loyalty tester in Kenya as we are talking about now. But siko hapo juu ya latest kidogo, niko hapo juu ya mission fulani ya watoto fulani waliotekwa nyara. Acha nishike simu proper, washitekwa nyara wakaletwa east side za Mombasa. Na hebu imagine tu hii kitu, nataka ukae chini vizuri na uite watu wako ama bwana yako, mkae chini msikize hii story. Hao watoto wanachukuliwa si Nairobi, si Korogocho, si Mombasa, wanaletwa kwa hiki kichaka. Wakiletwa kwa hiki kichaka, wanafirwa, wanachukuliwa na watu wakubwa, prominent people, wanachukua souls zao. Wanachukua souls zao aje? Wanakuja hapo ukiwa virgin, ukiwa mtoto mdogo, wanakufira. Yote mwanakufira ndo wanachukua souls zako, wanaenda kuzitumia kueneza powers. Ni vibaya jamani, si ndio? Yeah, na nikachukua hii time na fursa, nikachukua boys fulani anajulikana kama Clinton hii side. Ile side nyingine niko na Riaga anaendelea kufuatilia Doreen ampate. Nikamchukua nikamwambia, hao watoto jamani wameteseka for so long na hatuwezi nyamazia tu, na hii ndo kazi tulipewa na Mwenyezi Mungu tuifanye. So nikiwa kwa hiki kichaka jamani, hapa kunaishi watu wa Mungu kweli. Nataka unimulikie kidogo maana Clinton kidogo. Nataka ujione hiyo mandhari. Uniambie hata kama ni nani anaweza ingia hapa. Hey, jamani. Yeah, so anachukua watoto, wanawaleta hapa, wanachukua souls zao na wanatoka wanawaacha hapo wakiteseka jamani. Ni vibaya sana. Tumekuwa tukifuatilia hii story and I feel imefika time ama muda wa kuokoa hao watoto. So God, be with us today as we are going to do this mission, as I'm going to do this mission, protect and guide me, Lord Father. I am crying for you today. You just help me and I help your servants. God, be with me. They are little kids. They are always crying for you. Na ni kama tumesikia kilio na maombi yao. So God, be with me as I'm going to do this one. In Jesus' name I do pray and believing. Amen. So be with us and be with me as I'm going for the rescue of these little boys. Nimepita hapa nikasikia wanapiga kelele na manduru jamani. Na ikaniuma sana kama mimi, cause najua hakuna mtoto wa mtu anaweza taka kupitia kitu kama hii. Mwenye alipoteza mtoto jamani, anaweza niambia, na itakuwa furaha sana tukiwapata wakiwa uhai. Ndio sasa watupatie go ahead ya kujua hao watoto wengine haswa wako maeneo gani, si ndio? Na najua hii mission jamani, nikiwa na Mwenyezi Mungu ita happen vilivyo ama vipasavyo. Jamani, huku hata nini haiwezi kaa, sitakudanganya. Kuna a lot of bushes na sijui haswa tutafanya namna gani. Nimepita hapa nikasikia nduru side ya juu, nikasikia nduru side ya chini, na mimi nikagather courage niangalie kama haswa naweza fanya kitu kinajulikana kama rescue, si ndio? Hapa hivi kulikuwa na manduru mingi, ni kama wamenisikia wakafanya nini? Ni kama wamenisikia wakanyamaza. Ni kama wamenisikia wakanyamaza. Na sijui. Mnaomba msaada?
Usiingie hapa. Usinisogelee kabisa.
Wewe ndio nani bro?
Mimi ni mlinzi wa watoto.
Mlinzi wa watoto? Mlinzi. Mimi naitwa Moha. Na Hapa tu Mombasa.
Kutoka wapi? Nataka nini?
Nimekuja hapa juu nimetumwa na Hussein, nimeambiwa kuna watoto unauza. Niko hapa
Nauza, ni biashara yangu, lakini wewe unataka nini?
Niko hapa tu kuwanunua. Juu mimi nataka nguvu, nataka nguvu za giza.
Kuwanunua? Umekuja wangapi?
Niko peke yangu.
Umekuja peke yako? Kuja na serikali huko?
Unaweza ni Sina serikali hapa. Unaweza ni allow niingie?
Naweza kuruhusu, lakini wewe unajiamini.
Najiamini sana.
Huku tunatumiaga uchawi mbaya sana.
Mnatumia uchawi vibaya sana.
Sana.
Oh, kama mnatumia uchawi naweza ingilia naongelea hapa kando.
Au unaweza ingia tu, usiogope.
Nasikia watoto wanapiga nduru hapo ndani.
Ndio hao, ndio hao.
Ndio hao hapo. Tafadhali ni allow niingie niongee na wewe, niangalie kama tunafanya biashara.
Kama umekuja peke yako karibu.
Haya, haya. Hey, hapa tutaingia kweli? Tutaingia. We? Wa. We hapa tunaingia kiunyuma nyuma ama ni kiumbele mbele?
Karibu, karibu, karibu.
Aya.
Mbele mbele, kinyume nyume.
Ziko tu sawa zote.
Bora ufike.
Ni aje?
Watoto ndio hao.
Mimi nafanyanga hii biashara, nimeifanya kitu kama miaka 10 hivi.
Ndio.
Na niko hapa juu ya watoto. Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Mtua.
Mtua. Oh, Mtua hiyo ni jina fiti sana. Aha. Au uliwashika lini?
Hawa na miezi 3 hapa.
Uko na miezi 3 hapa.
Eh.
Anadanganya. Uko na miezi ngapi? Anadanganya. Mbona anadanganya? Nataka uniambie tu.
Hebu nyamazeni. Mnasema nini?
Anakutesa, mbona unalia?
Anatutesa vibaya.
Anatesa vibaya.
Siwapatii uji. Siwapatii uji.
Anadanganya, upatii.
Atupatii uji. Mbona anadanganya mzee?
Wanakunywa uji kombe moja asubuhi mpaka
Hivyo.
Ni hivyo, si ndio?
kesho asubuhi.
Mbona anadanganya? Ukija hadi huyu na mdogo anaongea.
Danganya huyu.
Eh?
Wanakunywa uji hao.
Danganya huyu.
Hatukuli sisi.
Hatukuli.
Amkuli? Ah bro, hao watoto uliteka nyara wapi bro?
Hao ni huyu ni wa Majengo, huyu ni wa Bomani, huyu ni wa Shanzu huyu.
Huyu ni wa Shanzu huyu.
Nadanganya.
Hujatoka Shanzu? Umetoka wapi?
Pale tayari.
Pale tayari. Mbona anadanganya mzee?
Si lazima nikudanganye. Sisi
Juu hii kazi tulisema tuko transparent sana.
Unajua sija kuamini sana.
Aha.
Iweza kuwa ni CID umekuja hapa kunichunguza na hizi biashara na illegal sana.
Ni illegal sana. Mimi si CID, mimi nikwambia nimefanyia hii kazi for so long. Ndio maana niko nayo hapa vitu pige biashara leo. Nimesikia kuna wasichana wako mahali, si ndio? Kuna wasichana, si ndio? Eh? Hao wasichana wako wapi?
Sijui.
Hakuna wasichana hapa.
Hakuna wasichana hapa.
Nadanganya, wako hapo.
Wako hapo. Mbona wako?
Side nyingine huko anadanganya.
Hiyo side nyingine huko. Eh, mzee, si utuambie tu kweli mzee.
Hairuhusiwi, sisi sema kila kitu siri zetu.
Mbona unaweka watoto wadogo hivi?
Tunakula kiapo.
Ona huyu kijana ni mdogo mzee.
Tunalishwa kiapo sana.
Huyu kijana ni mdogo. Tulisema hadi kani kuteka nyara bro, tusiteke hao watoto wadogo hivi.
Kiapo yetu hairuhusiwi kusopoa siri zetu ambazo tuko nazo.
Sasa hao
Mtu akikuja kama hivi, ukimwonyesha biashara hii, nimmalize hii kwanza ndio mpeleke kwa base nyingine.
Sasa hao unauza pesa ngapi? Wao unauza ngapi hao?
Mmoja nataka shilingi 10,000 kwa bei ya haraka ili waondoke, bosi wangu asijue kuwa nimewauza.
Kwani bosi wako anauzanga pesa ngapi?
Milioni mbili mbili kila mtoto.
Milioni mbili mbili.
Eh.
Na si umeshuka sana hadi bei ya 10,000.
Hiyo ni ya kutupa.
Hiyo ni ya kutupa.
Eh, bei ya haraka juu bosi wangu akijua.
Juu wahitaji. Mnakulanga wadau? Eh, manze kwanza, ona huyu mzee amedhoofika afya. Mnakula?
Ah, tukuli.
Amkuli. Shida nini?
Shida ni huyu mzee.
Shida ni huyu mzee.
Mimi siwapatiangi uji.
Tupatie.
Kikombe moja kila asubuhi si mnakunywa?
Ah ah.
Wacheni kudanganya. Mngekuwa na mwili namna hiyo.
Mwili gani?
Hamuoni? Hamuoni vile mmenona?
Jamani wanatesa watoto. Sasa mimi nataka watu nini ni watu wa kidney. Mimi nakuanga na biashara mbio ya pale hivi, ya pale kunajulikana kama nini? Pale Thailand, si ndio? Na kama ni 10,000 10,000 mimi nawahitaji sana kwa saa hii. Sasa ni sawa.
Pesa
Apart from hao watoto kuna wengine?
Niko na wengine kama 30 hivi.
Uko na wengine kama 30. Wako wapi?
Wako chimbo nyingine huko kwa underground tumewafungia huko.
Shimo nyingine kwa underground. Na mbona umeweka hapa, umewachukua kwa tenga hapa hivi kwa kichaka?
Hawa ni wale wa kuonyesha soko.
Wao ni wa kuonyesha soko.
Eh.
Kama soko iko.
Eh.
Mko na kidney wadau? Ama mshikatwa?
Tunayo.
Mnazo, hamjakatwa bado. Na mnawafanyia nini haswa? Ni kitu gani haswa mnawafanyia? Nataka kujua. Kwa sababu watoto ni wadogo mzee.
Hawa kuna kazi nyingi sana ufanyiwa hawa. Kutolewa hizo kidneys. Kuna mabosi wengine wanakuja wananyajisi hapa, anaweza nipatia kama 1,000.
Wanaona jinsi ndo nini iendelee?
Anawavua nguo juu tunafanya kimadevo.
Kimadevil?
Eh.
Kimadevil aje?
Si watu wengine wanakilala na watu kama hao ndo wanapata mapesa mengi.
Ukilala na huyu mtoto unapata pesa mingi.
Mashetani yetu wanataka hivyo.
Mashetani zenyu.
Zinataka hivyo.
Ah, bro, mimi
Hii kazi ni ya kichawi chawi.
sijapata hii story vizuri, sijui nikae wapi nipate hii story.
Kaa tu hapo kwa hiyo mti.
Juu nataka kujua wakilalwa na wao kivipi. Ndio hadi mimi at least nianze kulala na wao.
Mashetani yetu yako hivyo. Hadi ufanye mapenzi na mvulana mdogo ambaye hajawahi fanya mapenzi na mtu, ndio mashetani yako akupatie powers ya kupata zile pesa nyingi nyingi.
Mtoto mdogo anafanya mapenzi aje ama uko na nini? Oh, anafirwa.
Eh,
Mnafira mtoto mdogo kama huyu?
Si ndio?
Nadanganya.
Anadanganya, hujafirwa bado. Hakuna mtu amekushika bado.
Bado anafundishwa hao.
Bado unawafundisha aje?
Kama wakati unaosha, namtia kidole polepole polepole mpaka anazoea.
Unamtia kidole polepole polepole hadi anazoea. So umewatia vidole tayari.
Sana.
Sana. Jesus Christ. Jesus Christ. Wa, ni sawa basi. Hiyo sikuwa najua mimi. Hiyo mashetani. Juu mimi nimekuja hapa juu ya biashara tu moja nikidhani tu ni watoto mnanunua mnauza.
Kuna kazi nyingi sana.
Iko na kazi mingi sana.
Sana.
Ni akina nani wanakuja wanalala na wao?
Kuna watu tofauti tofauti. Siwezi kukueleza ni akina nani.
Naweza taka tu kujua juu.
Wanafanya kukuja, kuna Wahindi, kuna Wasomali, kuna kabila nyingi sana zinakuja hapa. Sasa huwezi jua mtu ametoka wapi.
Na wanalala nao wapi? Ama ni hapa tu ama kuna pali pengine?
Kuna chemba yao lakini haiko hapa. Wao wanatoka nao na magari wanaenda huko alafu wanarudisha.
Kuna chemba yao. Hapa tu ni kuja kuview.
Hapa ni kuview tu.
Hii ni view point.
Eh.
Danganya huyo.
Anadanganya huyo. Ah, waliwatoa huko lini wakawaleta hapa? Leo ama jana?
Nadanganya. Alituona.
Kitambo sana. Umekaa hapa hivi, umekaa for how long? Nataka kujua tu. Umemaliza wiki hapa? Umemaliza wiki? Mkiwa hapa?
Yes.
Mnakulanga kweli?
Hatukuli. Tunateswa hapo, kwa tunaomba wewe tusaidie.
Mnaomba niwasaidie?
Eh.
Unataka nikusaidie? Unateseka? Unateseka kivipi?
Anatunyanyasa.
Wanawanyanyasa hao. Wanawanyanyasa aje mzee?
Hawatupi chakula cha kutosha, hatushibi, hatuogi, tupate nguo nzuri.
Jamani, huyu mtoto ni mdogo akikwambia apati nguo nzuri jamani.
Avae nguo nzuri huku kwa msitu, atavaa nguo nzuri atapata wapi?
Okay, na Wahindi wakikuja nini huendelea?
Si biashara zao zile wanataka, kama wataenda tolea majini zao damu huko watafanya nini? Mimi sitaki kujua. Ishu yangu mimi nipate pesa.
Ishu yako ni upate pesa.
Nipate pesa, sijui hata inatumika aje.
Wewe ndio unawakinga ama unakinga watoto wasio wasitoke?
Mimi oga na
Unajua demu anaitwa Maggie. Ama huyo ndo bosi wenyu? Mnajua Maggie, si ndio? Unajua Maggie? Mara ya mwisho kuona Maggie ilikuwa lini? Juzi. Juzi. So, okay, unafanya kazi na Maggie?
Ndio.
Anakupea pesa ngapi Maggie?
Analipa 30,000 per month.
30,000 per month.
Eh.
Ako na hela?
Ako na pesa mingi sana.
Ako na pesa mingi sana.
Eh.
Hii kazi alianzanga lini?
Ana karibu zaidi ya miaka 30.
Miaka 30 akifanya. What? Na bado Maggie mwenyewe hajafika miaka 30.
Eh.
Ama Maggie ni jini na tujui.
Ni jini.
Ni jini?
Shetani mkubwa sana. Mimi ndo namuonanga peke yangu.
Kivipi?
Wewe nikikwambia Maggie huyo utaangalia tu uone upepo muone Maggie.
So hadi anaweza kuwa anajua niko hapa leo.
Hata yuwa kuona pale yuko, lakini anajua tuko biashara.
Anajua tuko biashara. Lakini mali yako sasa ananiangalia.
Anatuona vizuri sana.
We? Okay, mi najua Maggie. Nishifanya naye biashara hapo nyuma kidogo.
Naam.
Na tukakuja tukakosana in a way nikiwa na Maggie mwenyewe. Na kama Maggie ndo bosi wako, mimi siko najua kama Maggie ndo bosi wako, ndo nimejua saa hii. 30,000 per month. Ya Maggie ni bosi wako vibaya.
Bosi wangu vibaya mkubwa sana.
We. Na anakujanga aje na hao mabosi? Like wanajuana aje? Unaweza niambia tu mmoja?
Mmoja anaitwa Malaika Huludi. Tunakaa katikati ya bahari na Maggie. Eh.
Katikati ya bahari na Maggie.
Ndio.
We. Na hao mapriest nasikia wanakujanga hapa, wao hupata nguvu kivipi sawa wakiwa na hao watoto?
Hao wanalala na hao watoto ndio wanapata zile powers za kuweza kuwa priest.
Za kuweza kuwa mapriest.
Eh.
We. So wengine wanakuja na wafira wanaenda.
Wanaenda.
Ah, hiyo ni vibaya. Ni sawa basi. So mimi nitafanya aje? Nitakuachia watoto hapa
Ndio.
kwa muda na nitawakujia nikiwa na gari kitu kama 2 days, mimi nitakuja niwachukue niwa 30,000.
Muda gani?
Si ni sawa?
Lakini hiyo siri yako serikali.
But ni vibaya sana kuteka watoto wadogo nyara.
Si vibaya, hilo ndo pato letu.
Ile sitakuwa. Hilo ndo pato lenu.
Tusipofanya hivyo hatuwezi ishi.
Usipofanya hivyo hutaishi.
Si ndio?
Kwa nini na maisha bado iko?
Maisha ni magumu sana saa hii.
Kwa nini?
Biashara ni nyingi za kufanya kama hao watoto. Ukiangalia kwa mtaa watoto ni wengi wanateseka. Sasa wachukua kufanya biashara kama hii na sisi tupate maisha.
Ba ni vibaya hata kwa Mwenyezi Mungu bro, hadi unajua ama ujue Mwenyezi Mungu ni nani?
Hakuna vibaya. Kama kulikuwa ni vibaya kungekuwa na mashetani kama haya. Kama kina president kungekuwa huku.
So umeniambia unajua Maggie?
Mm.
Unamjua? Wanga anawatesa?
Mm.
Maggie ananyonya damu za hawa watoto akikuja.
Ana?
Chakula yake ni damu ya hawa watoto.
Chakula yake ni damu ya watoto akikuja.
Eh.
What?
Hiyo ndio chakula ya Maggie.
Hiyo ndio chakula ya Maggie.
Hakulagi chakula nyingine yoyote ile. Chakula yake ni damu.
We. Ashi kunyonya damu?
Ah.
Ashi kunyonya damu Maggie? Bado. Lakini kuna watoto wamenyonya damu. Eh?
Mm.
Mshaipatana mkasikia?
Ah.
So hapa ni majini tu, mna kuna kitu kingine mnaongelea.
Hakuna.
Pesa na pesa. Na hiyo pesa inatokanga wapi by the way ya majini?
Na pesa. Pesa ya majini, tuko na pesa mingi sana mpaka madhahabu.
Mpaka madhahabu.
Eh, si ndio tunamiliki hizo mali ndani ya bahari.
Ndani ya bahari. We, sasa mimi okay, mimi ni mnunuzi tu ya watoto. Niko hapa tu nilikuwa nataka kujua about hao watoto. Na juu niko peke yangu, acha nikuje na timu yangu at least. Tuangalie kama tutaacha hizo hela na tuende na watoto, si ndio?
Sawa.
Eh, tafadhalini manze, imekuwa vizuri sana kukuwa na wewe hapa, si ndio?
Hapana kutoka, tusaidieni, tusaidie, hapana kutoka.
Eh?
Wewe tulieni hapa, tulieni hapa.
Ah, tulia, hapana.
Tulieni.
As in, mimi
Hapana kutoka, tusaidie.
Tulieni hapa.
nitawakujia tu hata hakuna nini.
Chini, kaa chini. Kaa chini wewe.
Tusaidie, hapana kutoka.
Tusaidie.
Kaa chini. Kaa chini hapo.
Tumechoka kuishi hapa, tusaidie.
Umechoka kuishi hapa?
Kaa chini.
Eh,
Tulieni hapo.
Ah ah, bro, usipige watoto wadogo
tusaidie, tusaidie.
We, kaa chini, kaa
bro,
Tusaidie.
chini.
akikwambia at the end of the day, si ni sawa?
Wewe kaa chini.
Tusaidie, hapana kutoka
Si
Kaa chini.
hapa, tusaidie.
ni sawa? Eh, tafadhali.
Wachilia, wewe, wachilia.
Tusaidie, tusaidie.
Wachilie, wachilie.
Hapana kutoka, tusaidie.
Wewe. Takupiga, takupiga.
Achana na watoto bro, achana na
Wewe wacha,
Tusaidie.
watoto, achana na watoto.
wacha, wacha. Wewe wacha. Wacha, wacha wewe.
Tusaidie.
Ni sawa, ni sawa.
Wacha, wacha.
Ni sawa, fanya aje? Si unifuate tu hapo nje.
Wacha.
Nifuate hapo nje nikwambie. Kuja, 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 kuja ni kuja, kuja nikwambie, kuja.
Wacha. Tulieni hapa. Tulieni hapa.
Piteni, piteni.
Wewe. Nenda wapi? Wewe. Kujeni hapa.
Unataka nini?
Nataka kusaidiwa.
Ha? Unataka? Toka, toka, toka. Enda hivi, enda hivi.
Nenda wapi? Eh? Kuja hapa.
We. Ati mnataka nini?
Kusaidiwa.
Kusaidiwa. Nini hasa mmekuwa mkipitia?
Mm.
Naweza taka kujua.
Ah, hawatupatii chakula, nataka tuende shule.
Hawapati chakula.
Eh.
Hawataki muende shule.
Mm.
Hawataki kufanya kila kitu.
Mm.
Unaogopa kukaa hapa?
Eh, naogopa.
Unaogopa? Unaogopa kukaa hapa? Unaogopa sana. Mzee, mimi ni kama nitabeba watoto wako na hakuna kitu utafanya mzee, cause hautatesa watoto wadogo.
Hakuna.
Tulikuwa tunaangalia kama sisi na ukuwa na nini ya kufanya, si ni sawa?
Hawezi mahali. Hawezi enda mahali. Kujeni huku. Piteni huku.
Mimi hao watoto nitaenda na wao bro.
Piteni huku. Nyinyi si nichezee. He, kuja hapa wewe.
Hao watoto nitaenda na wao.
Wewe.
Na hakuna kitu tutafanya, tafadhali. Juu hebu ona mtoto mdogo kama huyu.
Wewe mmenigeuka. Mmenigeuka.
Hebu angalia mtoto mdogo kama huyu.
Mmenigeuka, pesa iko wapi? Pesa
As in nitakuletea hiyo hela.
lini?
Umenielewa?
Taleta lini pesa yangu?
Juu mimi niko hapa na mnaweza fanya anything kutuzuia na watoto. Si uniallow nini na wao nikutumia hizo hela.
Ah, mimi nitaweza kuruhusu uende nao, lakini usini double cross. Ukini double cross tutafanya biashara tena na wewe. Eh, mimi nitakuwa adui wako mkubwa sana.
Tufanye aje mzee?
Niambie.
Juu naona ni kama watoto unawatesa sana. Tufanye nini?
Hawa wateseki, hawa wanakula. Uone vile wamekunywa uji asubuhi.
Amekunywa uji asubuhi.
Wamekunywa uji asubuhi.
Wako sawa. Ni sawa, acha nikuachie watoto wako bro na kitu kitakupata itakupata, si ndio?
Wako sawa. Wewe rudi huku. Wewe rudi.
Kitu itakupata itakupata bro.
Wewe rudi huku. Pita huku. Pita wewe, rudi huku. Rudi ndani. Rudi ndani. Rudi ndani haraka.
Wewe pita, wacha.
Achana na mtoto bro. Mbona unasumbua mtoto mdogo?
Nitakupiga.
Mbona unasumbua mtoto mdogo?
Sijapata, niko kazi, niko kazi, niko kazi.
Mbona? Hadi mimi niko kazi mzee. Si uniachie watoto kama washasema wako na mimi.
Nikaita mkubwa wangu hapa utaumia sana.
Eh?
Mwache.
Achana na yeye mzee, achana.
Nikiita mkubwa wangu utaumia sana.
Nataka umuite.
Mwache.
Kama ni Maki nataka umuite saa hii.
Nikiita mkubwa wangu utaumia sana.
Nataka umuite.
Wewe wachana, wewe mwache huyo.
Achana na mtoto mdogo mzee, tafadhali.
Wewe mwache. Wewe njoni hapa.
Ah ah. Hao watoto naenda na wao.
Nitakupiga wewe.
Hakuna kitu.
Nitakupiga wewe.
Wataka kunipiga? Acha usinipige nayo kitu.
Nitakupiga wewe.
Usinipige nayo kitu.
Nitakupiga wewe. Nitakuumiza wewe.
Hao watoto jamani, si uniachie tu niende na wao.
Rudini huku.
Mbona unatesa watoto?
Sitaki, sitaki. Mimi nitauliwa na mkubwa wangu.
Utauliwa na nani? Watakuua aje?
Wataniua watoto wako na sijapata pesa.
Si watoto ndio hao na tuko na wao.
Sina pesa. Sijapata pesa. Bosi ata wewe nitakuumiza.
Buda, buda, mimi ni CID.
Oh, umekuja kuniua.
Mimi ni CID. Na niko hapa juu ya watoto.
Unanigeuka. Unanigeuka.
Mimi ni CID.
Hapo utoki.
Ukitaka niue kichwa, ukitaka nigonge kichwa, ukitaka nigonge kichwa, but mimi ni CID.
Hapo utoki. Wewe mimi nitakuumiza.
Hata siku nitakuweka pingu ndo utajua haswa.
Nitakuumiza wewe. Nitakuumiza wewe.
Kuchukua watoto ni kitu gani? Hao watoto ni wadogo.
Nitakuumiza wewe. Si wadogo.
Unaona wataka mtoto nyara mtoto kama hata nyara mtoto kama huyu.
Hao ndio wana utajiri. Hao ndio wako na utajiri. Hebu rudini kule ndani.
Utajiri gani?
Rudini ndani.
Utajiri gani? Usirudi, narudi ukienda wapi? Eh?
Rudini ndani.
Unataka kwenda kuteseka tena?
Ah.
Unataka kuteseka tena?
Ah.
Utaki, si ndio? Eh?
Rudini ndani.
Mwambie urudi. Eh.
Rudini ndani. Unashindani wewe.
Buda, acha watoto waje, unaweka watoto wadogo hivi kwa ushirikina ukifanya nini?
Tumalizana. Tumalizana wewe.
Unaweka watoto wadogo hivi wakule saidia nyuma ukitaka nini?
Tunaongea biashara sasa umenigeuka.
Ah, lazima nigeuka juu unataka aje watoto nyara.
Tunaongea biashara sasa umenigeuka wewe.
Nataka uniambie ni kwa nini unataka watoto wadogo hivi nyara? Mbona watu kwa watoto wadogo watu?
Tunaitwa serikali hamtupi kazi. Serikali hamtupi kazi.
Nataka nikwambie mimi ni CID na leo unalala side ya ndani.
Nani? Siwezi lala ndani.
Ndani.
Mimi niko na wakubwa wangu.
Sasa ni sawa. Na either ulale ndani ama utaambia watoto wengine wako wapi?
Niko na wakubwa wangu, siwezi kuambia.
Sasa ni sawa. Ni either ulale ndani ama utuambie
Hata mkanifunga milele, siwezi waambia tulikula kiapo.
kiapo gani?
Sisemi tulikula kiapo. Roho za hao watoto tunachinja moja tunakula.
Unachinja mmoja unakula.
Ndio.
Unaongelea hivyo hao watoto?
Boss, usichezee.
Eh? Unaongelea hivyo watoto?
Ama niite mkubwa wangu sasa muone.
Juu utafanya nini?
Hapo ni territory zangu mnaku pepo.
Shindwe. Shindwe mzee.
Hey, wewe, wewe, cheza mbali na mimi wewe.
Pepo. Nani ako na pepo? Ni mimi ni wewe?
Tomia wewe.
Watoto wanachukua nini?
Tomia wewe. Tomia wewe.
Acha niumie leo nikitetea hao watoto wadogo hivi.
Boss utaumia. Hakuna, hakuna. Huwezi kuja huku.
Acha niumie nikitetea watoto wadogo.
Hey, rudi ndani.
Usirudi, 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 usirudi ukitaka kuue.
Wewe, rudi ndani. Wewe, unanichezea nini?
Sawa?
Unanichezea nini?
Mm.
Ukitaka kumwambia kuue akitaka.
Sichezee.
Ukitaka tuue.
Eh.
Niwaue. Niwaue.
Juu at the end of the day hata kufanya nini?
Nikuue wewe.
Acha kuangusha mtoto.
Nikuue. Kuue.
Hata kama nikuambia hata akiwaachilia atawaua bado. Sasa kama ni kuua si awaue saa hii.
Nyinyi msichezee. Mtarudi ndani ama mrudi? Mtarudi ama mrudi?
Nataka utufuate basi utuue kama ni kutuua mzee.
Amrudi. Amrudi nyinyi.
Au naenda na wao hawa.
Tunawamaliza.
Tumalize mzee.
Tunawamaliza.
Tumalize mzee.
Msichezee. Haya, wewe.
Tumalize mzee. Tumalize.
Aka kajeuri sana aka.
Tumalize mzee.
Wewe mtoto wewe.
Tumalize mzee. Nataka uachilie bro.
Usinichezee.
Acha kupiga watoto bro.
Wewe.
Ukitaka niue.
Nakumaliza.
Ukitaka niue.
Ah, tuongee pole pole. Nimeweka silaha chini.
Ukitaka niue mzee, lakini hao waachilie.
Nyinyi watoto, mtarudi ama mtarudi?
Hao siachilie.
Nyinyi msinichezee.
Ona ume manipulate mtoto mwingine umemwacha mzee.
Wewe.
Nini unauliza watoto wadogo hivi?
Hao watoto wananichezea sana.
Nataka uniambie watoto wengine wako wapi?
Hivi mmekuja kuangalia sasa watoto wameseparate wamekimbia hapa, mimi nitafanya nini?
Nahitaji watoto wengine wote. Nahitaji watoto wengine wote hapa.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna nini? Watoto unaweka kidole.
Nenda huko. Huyo.
Watoto unaweka kidole. So guys, niko hapa na niko na, uliniambia unaitwa nani?
Tyson.
Tyson. Niko na Tyson aliniambia that kuna nini? Kuna nini ili happen Tyson?
Kuna tulirepiwa hapa tuko pale ndani ya nyumba. Kwa hivyo asante sana kwa kukuja. Kuja utuokoe, kuna marafiki zangu wametekwa pale ndani.
Kuna marafiki wako wanatoka pale ndani. Mlitekwa kwa muda kwa lini the Tyson?
4 months.
4 months ago. Wana mmekuwa mkipitia shida sana hapa ndani, sivyo? Poleni sana manze. Mimi nimekuja hapa Mombasa kuwaokoa. Tafadhali unaweza nionyesha ni wapi? Ndio tuangalie kama tutawaokoa, si ndio? Tupite hapa ama hapa? Tupite huku. Acha tuende hivi tuangalie kama tutaweza kuwafanya nini? Kama tutaweza kuwaokoa. Yeah, so simameni na sisi kabla kama tunaenda kufanya hii mission, si ndio? Wana hizi nyumba ni za kitambo.
Za kitambo.
Mmewekwa hapa sana.
Mm.
Jesus Christ. Jesus Christ of Nazareth. Jesus Christ of Nazareth. Wow, kumbe ni watoto wengi hivi. Wewe ulihepa lini?
Ni jana.
Ulihepa jana?
Mm.
Ingia, ingia mzee. We. Na leo hakuna mtu amekuwa amewazuia hapa ndani?
Hakuna.
Hakuna.
Mm.
Mmekuwa tu hivyo.
Mm.
Poleni sana. Habari? Mko salama? Acha ni set up kamera yangu ndo tupige story, si ndio?
Why ni vibaya jamani. Yeah, so ladies and gentlemen, I'm here with ukiangalia hivi kuna watoto wengi sana sana sana. Alikuwa nataka tuchape story na wao, atuambie aswa walijipata aje kwa hiki kichumba, cause ni kichumba hadi ukiangalia hakina madirisha, sioni wakitoka kwa hiki kichumba. Nataka kupiga story na wao tuambie aswa walijipata hapa aje, na nini ilifanya wajipate hapa, cause wanatumiwa for the personal gain. Na ni vibaya. Hebu angalia mtoto kama huyo. Hebu kuja mzee. Kuja kidogo. Kuja kaa hapa mbele yangu. Angalia mtoto kama huyu jamani. Sasa ukichukua mtoto kama huyu unampeleka wapi? Unataka kumfanyia nini? Unajinajisi mtoto mdogo kama huyu wa nini? Wa kazi gani? So ni vibaya, ndio maana niko hapa kama Moha Classic TV ni make sure that kila mtu ako sawa, kila mtoto ako salama na healthy ya watoto inachukuliwa, si ndio? Yes, so acha nianze hapa hivi tukirudi hivi. Niaje?
Poa.
Uko salama?
Yes.
Unajulikana kama nani?
Dani.
Dani.
Eh.
Oh. Okay, nataka upasi hiyo simu hiyo side nyingine pia. Unajulikana kama nani?
Jonathan.
Jonathan. Na hii side nyingine? Unajulikana kama nani? Eh?
Francis.
Nani?
Francis.
Francis.
Eh.
Na wewe?
Elias.
Elias. Na wewe hii side nyingine?
Brian.
Brian. Na hiyo side nyingine?
Kaison.
Kaison. Na hiyo na wewe?
Yusuf.
Joseph. Hey, Yusuf ni gani si kuona mahali? Umetoka mtaa gani Joseph? Yusuf?
Maria.
Sumarini. Sumarini iko wapi? Sumarini iko wapi?
Majibu tayari.
Oh. Niwaulize swali, mlijipata aje hapa?
Tulikuwa tuko barabarani,
Nataka unipe hiyo story tafadhali. Ehe.
tukasimamishwa na gari moja.
Hebu shuka chini. Uko mbali sana na mimi. Shuka tu, shuka tu tukae. Tukae tu mzee, tuchape story. Ehe.
Ilikuwa tuko barabarani, ilikuwa tunatembea safari. Sasa kupita gari moja leusi. Likasema mwajua pahali fulani na fulani. Sisi tukasema twapajua. Akasema pandeni mtupeleke. Kidogo kidogo hivi. Ambia kateni huku, akaenda na njia yao, ndo tukajipata hapa tayari kwenye nini.
Kwenye hichi kichumba. Oh, nataka uniambie kwa hichi kichumba haswa mnaishingi aje kutoka hiyo siku mlichukuliwa na hicho kigari? Na haswa hao watu waliochukua na hiyo gari, mnaweza wajua mkiwaona?
Hatuwajui.
Hamwajui.
Maana walivaa mask.
Walivaa mask kwa kichwa. Kwa hichi kichumba mnakaanga aje na haswa nini haswa wanawafanyia hao watu? Niambie tu mzee.
Wao wanatupatia madawa kama ya kulevya.
Madawa ya kulevya?
Wanatunajisi. Anafanya yani matendo mabaya mabaya.
Wanawafanyia matendo mabaya mabaya.
Chakula hatupati vizuri.
Chakula hampati vizuri.
Hata maji pia. Hata maji ya kuoga. Hatuogi, twala hivyo. Twala chini. Yaani twateseka.
Jua kali.
Najua kali.
Alafu jua kali.
Nataka niulize tu swali moja. Mbona waliamua kuwa najisi? Na haswa wana najisi kwa nini? Tunaweza taka sana kujua hiyo swali. Tuambieni tu. Ama kuna kitu haswa yenyewe yenye hamjui. Na mkichukuliwa mlikuwa hivi ama kuna watoto wengine bado hawayuko hapa? Na wenye hawayuko hapo walienda wapi?
Sijui.
Hatujui maana tulikuwa tuko wengi hapa ndani.
Mlikuwa wengi.
Yes.
Kama wangapi?
Fika hata 30.
Nafika.
Mnaweza fika hadi 30.
Eh.
Na hapo kuna watoto kama 8. So wengine wasichana wajumjua walienda wapi?
Eh.
Kuna wasichana?
Eh.
Ah, na nini happen? Naweza taka kujua ni nini haswa inaendeleanga apart from hiyo kunajisiwa.
Wengine wanachukuliwa enda kauzwe. Wengine wanachukuliwa wanaenda kauzwe kwa waume wale wanawake. Wanafanya matumizi ya wanaume huko. Alafu wanaripiwa.
Na kwa niulize mnaripiwa aje na nyinyi wanaume? Ama hapo kuna msichana?
Ah ah.
Ah, wanawashika hiyo sehemu nyingine, yani vibaya jamani. Nimesikia kuna watumishi wanakuja hapa, wanalala na hao watoto wanaume katika sehemu zao za siri, ndio waongeze power, ama waongeze nguvu, waende wakafanye mambo yao. Ni vibaya jamani. Mtoto kama huyu ni mdogo, mtoto kama huyu ni mdogo bado hajaweza kuachieve ile nini yao, si ndio? So ni vibaya sana. Na wanakujanga lini na lini? Na chakula mnapatanga aje?
Wanatuletea hao.
Wanawaletea hao hapa. We? Lini na lini?
Wanakuja lini na lini? Jumaa Ijumaa.
Ijumaa.
Mm.
So hizo siku zingine acha Ijumaa mnaishingi aje? Mm? Eh? Mnavumilia?
Eh.
Wewe na mnavumilia sana. Nataka nikuulize swali mzee. Acha tu nishikie tu hii mic tafadhali. Apart from hao watu kuwa najisi, ni kitu gani ingine wanawafanyianga? Ni kitu kingine gani wanawafanyanga? Apart from njaa na kuwa nini? Na kuwa najisi.
Wanatuua.
Wanawaua. Kuna wenye wanauawa? Oh my God. Mbona?
Tujue sisi.
Hamjui nini? So hujui nani, hamjui ni nani next anakujiwa hapa.
Mm.
We, so mnaishingi na uoga ya nani atakujiwa hapa? Jesus Christ. Wa. Kuna ngoma yenyewe mnajua ya kusifu Mwenyezi Mungu iko kwa kichwa? Niwaimbie moja? Hebu tuimbie moja na mimi nikuimbie ingine. Tuimbie tu moja mzee tafadhali. Ni kitambo mjaimba, si ndio? Tufanye hapo hivi ni kama ka worship kidogo, alafu tuongeleshane, si ndio? Tusifeel uoga juu mimi si mtu mbaya. Si ndio? Niimbie tu ngoma moja yenye tunajua si wote.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ukiwa mdogo ulikuwa unataka kukua nini kwa future?
Pilot.
Pilot. Na una feel ni kama hiyo dream yako inaendelea, as in hilo nitaita nini kwa Kiswahili? Nifundisheni Kiswahili leo. Hiyo dream yako bado itaendelea, utaiendeleza kwa pilot ama unasikia ni kama imekatishwa na watu?
Nasikia kama imekatishwa na watu.
Unasikia kama imekatishwa na watu. Nataka upe mwenzako. Ulikuwa unataka kukua nini in future ukikua mkubwa?
Doctor.
Doctor. Hiyo doctor yako unasikia ni kama itafika ama already ishakatishwa na binadamu mwingine?
Ishakatishwa tayari na binadamu mwingine.
Jua usomi. Ulikuwa class ngapi?
6.
Ulikuwa class 6. Nataka umpatie tafadhali. Bro, ulikuwa unataka kukua nini ukigrow in future?
Mwanajeshi.
Mwanajeshi. Unasikia ni kama kubeba bunduki utaibeba ama ushabebeshwa bunduki mapema?
Ushabebeshwa bunduki mapema.
Ushabebeshwa bunduki mapema. So unafeel hiyo bunduki ni kama itabebeka. Ulikuwa unataka kukua nini in future bro?
Mvuvi.
Mvuvi. Mvuvi. Mombasa kuna wavuvi by the way, na wavuvi wanakula vizuri. Si ndio?
Yes.
Una feel ni kama hiyo kuvua samaki utaivua ama ushavua toja kitambo?
Nilivulishwa tayari.
Ushavulishwa tayari. So ni kama hiyo samaki utaivua. Jamani. Ulikuwa unataka kukua nini ukikuwa mkubwa?
Polisi.
Eh?
Polisi.
Mwandishi?
Polisi.
Polisi. Unasikia ni kama hiyo mwana polisi utaifika, si ndio? Bro, ulikuwa unataka kuwa nini ukigrow?
Nilikuwa nataka nikuwa mwana kupeleka kupeleka ndege.
Kupeleka, hiyo ni pilot. Unasikia ni kama hiyo pilot utafika ama already kuna mtu ashakuendesha kama ndege?
Ashaniendesha tayari.
Ashakuendesha tayari. Ulikuwa unataka kuwa nini in future bro?
Polisi.
Polisi. Wow, una feel ni kama utakuwa polisi, si ndio? Ni vibaya jamani, kupoteshea watoto wadogo hivi future yao. Na mi nawafeel kama Moha Classic. At least wangepewa nafasi ya kusoma. At least wangepewa nafasi waambiwe ingieni darasani. Kila mtu akuwe polisi, mwenye anataka kuwa pilot akuwe pilot na akuwe nini. Kabla watoto hawajajijua hata already wako kwa kitu kama hii ama wako kwa street ndani. Maze ni vibaya na mimi naifeel na sijui haswa naweza fanya nini au watoto wasome. Ni jambo pia mimi linanikula akili sana, linanikula sana. At least hata tungekuwa na foundation, tuchukue watoto wote, tuiseme Moha Classic Foundation, tule tu tuwasimamishe kama watoto. Ni watakuwa pilot wakuwe pilot, ni watakuwa nini wakuwe nini. Lakini badala hivyo mshaanza kufikiria watoto wadogo. It's so hard. Ni ngumu sana kuelewa. We, mnaweza taka niwasaidie aje? Mimi sasa juu niko hapa. Kaa tu chini. Yaani nasikia tuko mbali kuongea. Ehe.
Ututoe.
Niwatoe. Niwatoe hapo. Mnateseka. Unaweza taka nikusaidie aje bro? Like Juu umeteseka sana hapo hivi ndani.
Ututoe tupeleke shule tukasome. Tutengeze future yetu.
Ni utengeneze future yenu.
Yeah.
Hao watu wanakujanga hapa lini?
Ijumaa.
Ijumaa. Wakikuja Ijumaa wanawanajisi wote ama wanachukuanga mmoja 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 mmoja?
Wanatupa chakula alafu ndo wachukua moja moja.
Wanawapea chakula alafu wanachukua mmoja mmoja. Unaweza kumbuka kwenyu ni wapi? Na wazazi wako hivyo, like nikikutoa hapa naweza enda kutafutia wazazi wako na watu wenyu.
Kwa sababu tumekaa muda mrefu kwa hiyo zasahau.
Already ushasahau. Mmekaa for how long hivi hapa? Mmekaa kwa muda gani? For how long have you been here? Mmekaa for how long?
4 months.
4 months. 4 months. Daily mkiwa hapa. Na mnaoganga aje?
Hatuogi.
Amuogi.
Eh.
Ndio maana hapa nasikia kuna nuka senge na shindo senge ni nini? Kumbe already oh, poleni sana. We, na we ni mdogo. Ulikuwa class ngapi ukikuja hapa?
Oh.
Ulikuwa class 4. So ndoto yako ilikatizia darasa la 5, la 4. Unaweza kumbuka wazazi wako ama watu wako wa nyumbani maybe?
Siwezi.
Hauwezi kumbuka. Juu ni 4 months. But 4 months si mingi unaweza kumbuka, si ndio? Sasa shida ni ujui uko wapi.
Yes.
Shida ni ujui uko wapi. Umenyamaza sana mzee. Kuna nini ya kusema kwa akili?
Sina, mimi nasikia maji ya kiu tu.
Unasikia tu maji ya kiu. Iko na maji hapa, nitawapatia kila mtu akunywe kunywa maji, si ndio?
Yes.
Aswa ukiona watu waliwateka nyara ama watu wanakuja kwa wanajisi, mnaweza jua mmoja?
Hatuwezi.
Hamwezi.
Kwa sababu wanajifunika mask.
Oh, wanafunika macho, wanajifunika macho. Ulikuwa unasema kitu.
Nilikuwa nataka niseme wao wanajifunika maksi, alafu wanakuja hapa ndani wanatuchukua, wanatupeleka pahali, tunaenda repiwa, alafu tunarudishwa huku tena. Alafu wengine
Na kuna wasichana kweli? Kuna wasichana? Wasichana wadogo ama wasichana wakubwa?
Kuna wakubwa pia, wengine wanauliwa na tolewa hivyo visehemu zao vya siri.
Wanatolewa visehemu zao za siri? Au unajua mambo mingi mzee. Hebu shuka tuongee mzee. Shuka tuongee mzee. Shuka tuongee. Wewe unajua mambo. Kivile hutaki kutuongelesha. Kama kuna kitu una feel hadi usifeel uoga. Niambieni tuko hapa tusaidiane. Si ndio? Tuko hapa tusaidiane wadau. Hebu niambie. Una feel aje?
Sikia vibaya.
Unasikia vibaya. Ati kuna wasichana wanafanyiwa nini?
Wanauliwa alafu wanachukuliwa vitu vyao vya siri.
Wanachukuliwa vitu zao za siri. Hizo vitu zao za siri zinapelekwa wapi?
Zinauzwa nadhani.
Zinauzwa. Zinauziwa nani?
Wakubwa.
Wakubwa. Wanapeleka wapi?
Wenye wana pesa.
Wale ambao wana pesa kama mafigo.
So na hapo kuna ushirikina inaendeleanga hapa. Kuna mashetani zinaendeleanga hapa. Kuna mtu anajua mdemo anaitwa Maggie? Maggie humjui? Ako na jina nyingine maybe, si ndio? Juu mtu amenidirect hapa ameniambia mtu wa mdemo amewashika anaitwa Maggie. Maggie Nyaduse. Unajua Nyaduse, si ndio?
Mjui.
Amjui Nyaduse.
Eh.
Amjui totally.
Eh.
Okay, lakini kuna mwanamke anakujanga hapa. Asiye si mkubwa sana. Si ndio? Huyo ndo anaitwa Maggie. Mnamuitanga aje nini?
White Maria.
White Maria. Ah, White Maria. Anawafanyanga nini?
Anatuchukua, anatupeleka kwenye gari alafu tunaenda huko tunaenda uzu.
White Maria, Maggie White Maria. Na kuna majina mingi juu kila mahali naenda naambiwa tu jina tofauti. Eh?
Sasa wenyewe huwa anataka tutoe kafara.
Alikuwa anataka kuwatoa kafara. Lini? Hebu kuja hebu nipe hii story. Kulienda aje?
Tulikuwa tumeketi, akakuja paka pale mlangoni akasema anaita mtu mmoja. Sasa huyo hapo huyo akaenda akaenda ambiwa hapa ndani kuna mtu anataka atolewe kafara. Sasa tukujua sisi.
Hamkujua. Na alitolewa kafara? Hakutolewa.
Tulikuwa wanatutisha.
Alikuwa anawatisha. So kuna marafiki wako bado hayuko hapo walichukuliwa. Kuna marafiki wako hayuko hapo walichukuliwa. Wa, unajua ni vibaya. Jesus.
Jesus Christ. Na sasa nikipata hapa mimi naweza tolewa kafara. Ha? Unaweza nifanyia vibaya, si ndio? Jadi mimi nilikuwa natamani sana nipate hata mtu mmoja at least hadi wakiwa kwa nini kwa hiyo session. Nataka uniambie wanafanyianga wapi hiyo mapenzi na inakuanga siku gani aswa nikuje hiyo siku ikifika niangalie wanafanyanga namna gani.
Hao wanaja na Alhamisi, wanachukua watu wanapeleka kwa nyumba hivi.
Watu wakawa ngapi hivi?
Kawa watano. Wanapeleka huko. Wengine tunauawa, tunatolewa vitu vya siri.
Kuna hadi vijana wanatolewa vitu zao za siri. Na figo.
Na mapafu kama vidole, mikono. Twatolewa. Tuwapelekwa na yani tuwapelekwa pahali wanachukua tena, wanatoa vitu vingine vya siri. Napeleka watu wa mabosi huko, wanapeana pesa alafu wanarudi.
Wanapeana pesa, so wao ndo wanafaidika, sio nyinyi. Na kuna pesa mnapatanga nyinyi?
Ah.
Hata boba hakuna mtu anapatanga hela. Hebu niambie siri, hebu niambie story unajua. Unaweza niambia story unajua? Unajua kitu about hii? Acha nipe huyo hapo kwa kona. Uko na story yoyote unajua kuhusu hii kafara? Lakini umeona zikifanyika, si ndio? Sasa nipatie ndugu yangu hapa hivi. Kuna kitu unajua, si ndio? Tuambie tu. Usifiche. Hakuna mtu anaweza kufanyia kitu.
Nadhani hizo peke yake ndo nazijua.
Hizo ndo unazijua tu peke yake.
Kuna zingine.
So mimi nitafanya kitu moja. Nataka tu mniambie hiyo siri. Mimi niwaache hapa. Sawa? Na nikiwaacha hapa mniambie kama ni alasiri ikifika. Hapo tu mtu atakuja aanze kufanya hizo mambo, eh? Tukuje tushike hiyo mtu akiwa tu peke yake, alafu ni watoe hiyo alasiri. Nikikuja na timu yangu. Umenielewa?
Sawa.
Juu hadi nikiwabeba mimi peke yangu, ile ukweli kwa leo, hatujui nini za happen hapa hivi nje. Juu wanatumia ushirikina watu. Ama maybe mko na plan gani nyinyi? Mlikuwa mna plan gani? Najua lazima mkuwe mlikuwa mnaunda ma plan.
Yes.
Ndio. Kimbia.
Tunaomba Mungu tutoke salama.
Eh?
Tulikuwa tunaomba Mungu tutoke salama.
Mlikuwa mnaomba Mungu amtoke salama. So mnapiganga tu dua hapa tu peke yenu. Jamani, jamani, hiyo ni vibaya. Hiyo ni vibaya. Hiyo ni vibaya sana. So mimi niko na nyinyi hapa na mimi sitawaacha hapa. Niliambiwa kuna watoto wametekwa nyara hapa, nikasema kama mmetekwa nyara hapa, lazima ni make sure that nimepata kila mtu, nimewapata mkiwa salama. Si ndio? Hii nayo imeniuma sana kuwapata hapa. Ile sitawadanganya, nimeumika sana. We, unaweza taka mimi we nikusaidie aje na nikupeleke wapi nikikutoa hapa?
Nipelekwa kwa kwetu kuulizia ulizia watu kama atakuwa anajua kwetu.
Ndio anaweza kama anajua kwenyu. We, ni wapi pengine unaweza taka nikupeleke? Ni wapi unaweza taka nikupeleke?
Nyumbani.
Nyumbani. Nyumbani kwenyu ni wapi?
Pale.
Wapi?
Pale. Ndio kaniangushe pale, nitatembea.
Nikuangushe pale. Oh, nikikuacha kwa barabara unaweza tembea.
Niulize ulizie.
Ulize ulizie. Nani ajui kwa nyumbani kwao? Kuna watu hujui nyumbani kwenyu. Unajua home? Hujui home? Hujui home. Na nikapeleka msikitini?
Hata itakuwa nimepoteza kabisa pale.
Itakuwa niwapoteza kabisa. So nisijaribu kuwapeleka msikitini. Niwatafutie tu mahali ama niwatafutie mtu anaweza wasaidia. Si ndio? Ni sawa basi, mimi nitasimama na nyinyi, nitakuwa nyuma yenu sana. Na tafadhali nataka kuwatuma leo, mkuwe kwa mission, na mkuwe kwa mission yangu. Kama mjauawa hapo nyuma, hamtauawa saa hii. Hii video yangu sitaipost leo, nitakaa nayo nikifikiria na tukipanga hii mission yetu. Si ni sawa? So nataka hao watu wakikuja niwaachie ka kamera kadogo, si ni sawa? Mwarekodi. Si ni sawa? Kama watakuwa na mask, mwarekodi. Mkiwarekodi hiyo mission nitakuja nifanye nini? Niichukue. Kitu kingine ni mnionyeshe ni wapi haswa hao watu wakiwachukua wanaendaga kuwanajisia. Ndio nikuja na watu, nikuja na maaskari wawashikia hapo hivyo. Si ni sawa? Nitatuma nani kwa hiyo mission? Nitatuma nani kwa hiyo mission? Nitakuwa na nani haswa? Tuchangamkieni tafadhali juu hatuna muda.
Daniel.
Daniel mgani?
Mimi hapa.
Nikutume Daniel, si ndio? So nataka ufanye spying, si ni sawa? Juu watoto wenye wako hapa si hao peke yao. Tukusanye watoto wote. Hata umesema ni 30. Tuwakusanye wote, tuwarudishe kila mtu kwa, si ni sawa?
Hii ni vibaya, mimi nimeisikia sana kama Moha, na tafadhali sisi tutaka tupitie hizi mambo. Si ndio? Unaweza taka kusema nini tukimalizia? Kila mtu aseme tu kitu tukimalizia tafadhali.
Sisi tunashukuru.
Unashukuru. Asante. Pia tu jirani aseme kitu tukimalizia.
Tusaidia hivyo kwenye future. Pia tutakusaidia kama utakuwa uko hai.
Ni ukweli. Ni ukweli. Asante sana. Hiyo ni kitu ya maana sana.
Tutoe hapa ili tupeleke shule tukatengeneze future yetu.
Ni ukweli. Uko na future unafikiria pia. Kweli. Pia jirani yako. Asante sana, ni jambo moja la maana.
Ututoe.
Niwatoe. Nitawatoa. Nikikutoa utafanya nini? Unataka kufanya nini kutoa?
Nisome.
Usome. Haya, pia jirani tafadhali. Hiyo ni jambo poa sana.
Ukinitoa nitakushukuru sana.
Ni ukweli. Juu umeteseka sana hapo kwa muda mrefu. Ni sawa. Nitakutoa hapa, nitakutafutia wazazi.
Sawa.
Okay.
Pia mimi ukinitoa hapa nitakushukuru sana.
Ni ukweli. Asante sana. Unaweza ambia mamako nini anaweza kuwa anakuangalia kwa kamera?
Pia mimi ukinitoa hapa nitakushukuru sana.
Ni ukweli, ni sawa. Haina shida. Unaweza taka kuambia mamako nini anakuangalia hapo kwa kamera kama anakuangalia, sijui kama anakuangalia.
Asante.
Mwambie kuja leta tafadhali. Unataka kuambia mamako nini bro?
Asijali, tutarudi tukiwa hai.
Ni ukweli. Na hiyo muda umepotea manzi imekuwa ngumu sana, si ndio? Utamwambia nini?
Mimi Utaambia usijali, tutakuja salama.
Mtakuja salama. Utamwambia nini mama? Kuna mtu ana mama hapa, si ndio? Ama nyinyi wote mko nao? Mko nao. Utamwambia nini?
Tuambia asijali, tutarudi salama.
Ni ukweli.
Utafika salama, asijali.
Okay, so mama yao wazazi, niko na watoto wenyu hapo, ni wengi sana na mnavyoona nitawarudisha wakiwa uhai na itakuwa furaha sana kwangu na kwenyu kama wazazi, si ndio? Mimi nimesacrifice sana kukua hapa leo, nimesacrifice sana ndo nifike hapa leo. Na natumai kila kitu itakuwa salama. Niko Mombasani hapa hivi na niko na bonge la vijana. Na wananiambia haswa kitu wanaweza taka sana ni at least watolewe hapa na waende wasome. Na mimi nitasimama nao kama Moha Classic TV. So thank you na asanteni sana kwa kuwa nasi kwa hii mission. So sijakuwa mission rahisi. Mimi ni kama nitakimbia nitoke hapa. Na natumai at least hadi ningetoka na wao ndio wakuje waniambie wanakujanga wapi, si ndio? Tafadhali nikiwaacha hapa sijui nini inaweza wafanyikia kesho na kesho kutwa, si ndio? So sitawaacha hapa, nitaenda na nyinyi. Nilikuwa nawashtua tu kidogo nikiwaambia nawaacha, si ndio? So nitakuja na wewe uniambie wao watoto wengine wanaendanga wapi na itakuwa fresh zaidi, si ndio? So thank you for always watching me, thank you for always being with us. So tunaweza omba na tufunge hapa, si ndio? Acheni mimi niwaombe. Ama kuna mtu anataka kutuombea? Hakuna. Yeah, so thank you, Lord. Thank you, Almighty Father. This mission is going on well. Thank you. You have been holding our hands from morning to the night, Lord Father. We are here, Lord Father, with your small boys, Father, Lord. Protect them, Father. Guide them, Lord Father. Give them education, God Father. Give them a good health, a good life, Lord Father. They are always crying for you, Lord Father. Kilio chao kimeweza kusikika kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu. Tukitoka hapa tutoke na uwepo wako Mwenyezi Mungu hadi pale tutaenda. Be with us and guide and protect us where we are going. Hii mission until tuone imekamilika, aturudi nyuma Mwenyezi Mungu. Be with us and be with everyone. So God, thank you for your mercies and thank you for making me reach here for your servants. So thank you and be with us. In mighty name of you we pray and believing. Amen. Haya, twendeni hivi tafadhali. Asanteni sana. Acheni tutoke.